Nadhani ni baada ya Yanga kuwa na mpira na kwenda kushambulia. Mpira baada ya Aishi kuudaka, wachezaji wa Yanga wengi walikuwa kwenye boksi la Simba, lakini wakati mpira ule unatoka kutoka kwenye kushambulia kwenda kuzuia, wachache ndo waliweza kurudi kwenda kuzuia. Kwa hiyo kukawa kuna kasi ya mpira, kwa maana ilipasiwa pasi ndefu kwenda kwa Chama, na Chama alipopokea mpira ule OKRAH akawa amepita. Wa midfielder wa Yanga wote wakawa wanamwangalia Chama, lakini yule ambaye anapita nyuma yao hakuna mtu alikuwa na wazo kama anaweza. Kwanza kwa Chama namna ambavyo aligeuka ni kwa sababu ni Chama ndio maana imeleta ule utofauti. Kwa sababu ukitegemea angekuwa mchezaji mwingine angegeuka na kurudisha back pass kwa mchezaji mwingine. Kwa hiyo kwa Chama ndio ameleta ule utofauti wa lile goli kupatikana, lakini na ranzi ile iliyofanywa na OKRAH iliweza kuchanganya defender wote ambao walikuwa wanamwangalia Chama kama mtu ambaye pekee hana option pale ya kupeleka mpira. Kwanza nadhani ni tahadhari ya timu kwa ujumla dhidi ya hao wachezaji, kwa sababu tayari ni wachezaji ambao kuna kitu wameshaonesha wanaweza wakafanya. Kwa hiyo kwa defender anakuwa anajiandaa, leo naenda kukabiliana nani? Mimi nitatoka nikiwaje ikiwa nitamzuia kutokufunga? Ikiwa atafunga mimi nitakuwa kwenye level gani? Kwa hiyo ile tension inaongeza kwa walinzi, lakini pia leo unaona hakukuwa na utengenezaji wa nafasi kwa hao watu. Japo inawezekana fili ya kutengenezewa kabisa nafasi. Mayele leo hakuwa kwenye ile fomu ambayo amekuwa nayo kwa mechi nyingi ambazo amecheza, kwa sababu kuna mipira mingine unaona alikuwa anapata defender yuko nyuma, lakini mpaka anafika anakuja anachukua, kitu ambacho sio kawaida. Ni mchezaji ambaye ni mobile sana, anakimbia, ana speed, lakini pia anafanya maamuzi. Leo maamuzi yake mengi hayakuwa sahihi, japo kwenye mpira maamuzi yote ni maamuzi, lakini kuna maamuzi sahihi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa timu hazijawasaidia wao kuweza kuendelea kufunga, lakini na wao wenyewe pia leo hawakuwa kwenye nafasi nzuri wao kama wenyewe sasa kwa fomu yao, kwa maana kwamba Mayele, lakini pia Phiri hakuwa muda mwingi amecheza mbali sana na eneo la kufunga. Kwa hiyo hata ukiangalia shots za Phiri kwenda golini, unaona ni kwenye foul tu ambao alianziwa akaweza kushoot. Sasa imagine mshambuliaji dakika 90 yuko kiwanjani amepiga shuti moja tena la mpira uliokufa. Unaona kabisa kulikuwa hakuna harakati zozote za kuelekea golini. Kwa hiyo na tension ya mchezo huu mara zote mimi naamini sio kila mchezaji anaweza siku hiyo kuwa shujaa. Unaona leo wameibuka mashujaa wengine kabisa. Kitu ambacho inawezekana watu walikuwa hawatarajii, lakini ndio ambao wameibuka leo na kuamua matokeo ya mchezo. Kwa hiyo kila mechi huwa inakuja na kumintroduce mtu mpya, na hata yule mwingine ambaye alikuwa introduce kwa mechi iliyopita inawezekana ikaja mechi na yeye ikamwendea vibaya kwa namna ambavyo yeye mwenyewe atakuwa ameapproach mchezo dakika ya kwanza. Filimbi ya kwanza kwenye dabi ni muhimu sana. Ukiangalia wakati kipindi cha kwanza kinaanza, Simba waliingia vizuri kwenye filimbi ya kwanza. Angalia kipindi cha pili, Yanga nao waliingia kwenye filimbi pili imeanza, Yanga walianza wakapata foul. Kwa hiyo tayari mnainuka juu na kuona kama sasa hivi tunakwenda. Kwa hiyo psychology ndio ambayo inacheza sana dabi kuliko hata namna gani timu ipo ina wachezaji wa aina gani.